Kutoka Sauti ya Amerika, hii ni Duniani Leo na haya ndiyo yaliyomo. Rais Uhuru Kenyatta apendekeza kupunguza kwa ushuru kwa mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Kimbunga Florence chapiga maeneo ya pwani ya mashariki ya Marekani, mamilioni ya watu waondoka majumbani mwao. Mimi ni Kenneth Bwire, karibu. Macho yote sasa yameelekezwa kwa wabunge nchini Kenya baada ya Rais Uhuru Kenyatta kukataa kutia saini mswada wa fedha kama ilivyowasilishwa kwake na badala yake kurudisha bungeni kwa pendekezo la kupunguza ushuru wa VAT kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Endapo pendekezo la Rais Kenyatta litapita bungeni, basi litapunguza ongezeko la mafuta kutoka shilingi 127 kwa lita hadi shilingi 118. Katika hotuba aliyotoa mchana wa leo mjini Nairobi, Rais Kenyatta pia alisema atapunguza matumizi ya serikali kufuatia malalamiko ya wananchi juu ya gharama ya maisha. Spika wa Bunge la Kitaifa nchini Kenya, Justin Muturi, ameitisha vikao viwili vya bunge siku ya Jumanne na Alhamisi wiki ijayo kujadili mapendekezo ya Rais Kenyatta. Huko huko nchini Kenya ni kwamba maandamano yameshuhudiwa baada ya wale watetezi wa haki za kibinadamu kutaka uchunguzi wa kina kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon. Maandamano hayo yanakuja siku chache baada ya maafisa kadhaa serikalini kukamatwa kuhusiana na kifo chake, na wanafamilia wanasema kwamba hawatamzika Sharon hadi pale waliohusika wote na kifo chake waweze kukamatwa. Mazishi ya mtoto ambaye aliaga dunia aliyekuwa tumboni mwa Sharon yanafanyika hii leo.
Tunasema killings must stop, extrajudicial must stop, na kama wale wameua, tunataka haki kwa Sharon na tunataka haki kwa kila mtu ambaye anakufa bure, wanauliwa kiunyama, especially watoto wa shule wa university, na tunaomba serikali izidi kuwatetea pia na tuone haki imetendeka kwa kila mmoja wetu.
Hatutaki mambo ya kupelekwa kona kila siku, tunataka haki, maana alikuwa msichana mwenzetu, youth mwenzetu. Mkiua youth, nani atakuwa leader wa kesho? President DDP, tunakuita, tunataka haki itendeke.
Kimbunga Florence ambacho kinatishia watu wengi katika majimbo yanayopakana na North Carolina na South Carolina Marekani kimeanza kupiga maeneo ya pwani ya mashariki ya Marekani. Maafisa wameonya kwamba kimbunga Florence kinachovuma kwa kasi licha ya kupungua makali yake kwa kiwango cha kwanza kutoka kwa kiwango cha 4 kinaweza kuwaua watu wengi sana, huku kukiwepo uwezekano wa matokeo ya mafuriko makubwa sana kwenye maeneo ya nchi kavu. Umeme umekatika katika nyumba zipatazo 100,000. Watu zaidi ya milioni 1 katika majimbo ya North Carolina na South Carolina wametakiwa kuhama na tayari wengi wao wametii amri ya kuhama. Upepo mkali wa kimbunga hicho unavuma kwa kasi kiasi cha kilomita 155 kwa saa. Kituo cha utabiri wa vimbunga cha kitaifa nchini Marekani kinasema kwamba maeneo ya katikati mwa Atlantic nayo yanaweza kushuhudia mvua nzito kutokana na kimbunga Florence. Na sasa naungana na profesa katika ambaye anahadhiri katika chuo cha South Carolina akiwa mjini Columbia. Profesa, karibu kwenye Duniani Leo. Hebu tueleze ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa?
Kwanza tu nishukuru tu kwa kunipa nafasi hii tena hapa. Ni kwamba hali inavyoendelea katika jimbo la South Carolina toka siku ya Jumatatu ni kwamba shule zote zimefungwa, kuanzia katika shule za msingi mpaka vyuo vikuu, na tupo katika matayarisho ya kujikinga na kimbunga hiki cha kasi sana ambacho kinatarajia kupita katika jimbo hili la South Carolina. Governor wa South Carolina, kama wengi wetu tulivyosikia, ni kwamba ametoa amri ya watu kuondoka katika pwani ya bahari ya Carolina, na sasa hivi baadhi ya wakazi wote wa South Carolina tumejitayarisha kabisa katika kudhibitiana na kimbunga hiki.
Profesa Patrick Nigula, watabiri wanasema kwamba huenda kimbunga hichi kikaja na mafuriko makubwa sana katika nchi kavu. Je, wakati wa mafuriko maafisa wametoa tahadhari yoyote ama kuelekeza watu kwamba hili na hili ndilo wanastahili kufanya?
Kutokana na swali lako ni sawa kabisa. Maafisa husika, gavana pamoja na vyombo mbalimbali vya uokoaji vimetoa tahadhari kwa wakazi wote wa jimbo hili la South Carolina, ni kwamba tuwe tayari kabisa katika kuthibitiana na hali hii mbaya ya kimbunga pamoja na mafuriko, na vile vile tumepewa tahadhari ya kwamba kama una uwezo wa kuondoka kuelekea katika sehemu ambako kimbunga hiki na mvua hizi kubwa ambazo tunatarajia kuanza kunyesha usiku huu wa leo, ni kwamba tuondoke na tuelekee katika makazi ambayo ni salama.
Kwa kifupi, kimbunga hiki kitavuma kwa siku ngapi?
Kwa taarifa ambazo zimetolewa na vyombo vya hali ya hewa ni kwamba hali hii itaendelea mpaka Jumapili na mpaka Jumatatu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo ambayo imetolewa na watabiri wa hali ya hewa ni kwamba wananchi wote katika sehemu zote hapa katika jimbo la South Carolina wanatakiwa kujitahadharisha na hali hiyo mpaka siku ya Jumatatu.
Ni Profesa Patrick Nigula, mhadhiri katika chuo kikuu cha South Carolina akiwa katika mji wa Columbia. Nakushukuru sana Profesa.
Asante sana.
Naam, unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Maafisa wa polisi wanachunguza kilichosababisha darzeni ya milipuko ya gesi asili na kuathiri maeneo matatu karibu na Boston siku ya Alhamisi na kupelekea kifo cha mtu mmoja na 12 kujeruhiwa. Taarifa ya maafisa wa polisi inasema kwamba mamia ya watu wamehamishwa kutoka sehemu hiyo na afisa wa kuzima moto ni miongoni mwa waliojeruhiwa katika tukio hilo la mjini Andover. Majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya Lawrence, 6 wakiwa katika hali mbaya ya afya. Maafisa wa polisi katika jimbo la Massachusetts wanasema kwamba visa 70 vya moto, milipuko na uchunguzi kuhusu harufu ya gesi vimeripotiwa na kwamba idara 50 za wazimamoto zinahusika kukabiliana na tukio hilo. Kampuni ya kutoa huduma ya gesi ya Columbia Gas imesema kwamba inapunguza kasi ya gesi, lakini ikaongezea kwamba itachukua muda ili kusitisha kabisa huduma za gesi katika majumbani. Gavana wa jimbo la Massachusetts Charlie Baker ametaka wakazi wa jimbo hilo kuchukua tahadhari kubwa kufuatia kukatizwa kwa nguvu za umeme.
Wajumbe wa baraza la Congress hapa Marekani wamesifu hatua ya hivi karibuni ya utawala wa Rais Donald Trump ya kushinikiza Korea Kaskazini kusitisha programu yake ya nyuklia. White House imeiwekea vikwazo kampuni moja ya China na nyingine inayoshirikiana na Russia iliyo na uhusiano na Korea Kaskazini, na imesema kwamba hatua hiyo inanuia kukatiza ufadhili unaochangiwa na mapato ya kibiashara yanayokwenda Korea Kaskazini kutoka China na Russia. Korea Kaskazini na Korea Kusini zimefungua ofisi ya pamoja hivi leo mjini Kaesong ulio kusini mwa Korea Kaskazini ya kuratibu maswala yanayohusiana na mkutano uliopangwa kati ya rais wa Korea Kusini Moon Jae-in na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un mjini Pyongyang wiki ijayo. Moon anatarajiwa kuwasili mjini Pyongyang Jumanne kwa ziara ya siku tatu, na huu ni mkutano wake wa tatu na kiongozi huyo wa Korea Kaskazini mwaka huu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria, Staffan de Mistura, amewaalika wawakilishi wa Marekani na nchi nyingine sita kwa mazungumzo mjini Geneva, Uswizi, huku Umoja wa Mataifa ukiendelea na msukumo wake wa kutaka Syria ipate katiba mpya. De Mistura amekutana na maafisa wa ngazi za juu kutoka Marekani, Uingereza, Saudi Arabia, Jordan, Ujerumani, Ufaransa na Misri siku mbili tu baada ya kukutana na wajumbe kutoka Russia, Uturuki na Iran. Msemaji wa umoja huo Alessandra Vellucci amesema mkutano huo ulikusudiwa kujadili mchakato wa siasa nchini Syria, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa kamati maalum ya kikatiba. Na huku kimbunga Florence kikipiga pwani ya mashariki mwa Marekani, Ufilipino nayo inajitayarisha kwa kimbunga kingine chenye nguvu hata zaidi ya Florence. Raia wa Ufilipino wameendelea kuondoka makwao kwa maelfu, Huku kimbunga kilichopewa jina la Mangkhut kikitarajiwa kutua kesho Jumamosi. Kimbunga hicho kinakwenda kwa kasi ya kilomita 250 kwa saa. Kimbunga Mangkhut kinatarajiwa kupiga kaskazini mwa Ufilipino na kuelekea Taiwan kabla ya kugonga Hong Kong na kusini mwa China kufikia Jumapili.
Unatazama Duniani Leo. Kampuni za Kimarekani zinatengeneza bidhaa nyingi za halal, chakula kinachotengenezwa kulingana na sheria za Kiislamu kwa kuzingatia maelekezo ya Quran. Mojawapo ya sheria hizo ni jinsi mnyama anastahili kuchinjwa na jinsi chakula kinavyotayarishwa. Umaarufu wa chakula cha halali umeongezeka kwa kiasi kikubwa nchini Marekani. Hadija Riami anaripoti.
Duka hili la halal liko katika jimbo la Virginia na ni moja ya sehemu nyingi ambako wateja wanafika na kununua bidhaa pamoja na nyama ya halal.
It's like kind of religious things.
Ni jambo la dini, kwa hiyo tunapendelea kula nyama halal ambayo tunaipata hapa.
मेरे बच्चे भी मेरे साथ हैं।
Watoto wangu ninao mimi mwenyewe. Sote tunakula nyama halali. Mume wangu tu ndiyo hafanyi hivi.
Kutokana na ongezeko la idadi ya Waislamu hapa nchini Marekani, mahitaji ya nyama halali yameongezeka. Harun Latif wa Dinar Standard, kampuni inayofanya utafiti juu ya soko la bidhaa za halal nchini Marekani, anasema kuna sababu kadhaa kwa ongezeko hili.
Halal meat consumption is
Mahitaji ya nyama halal yanaongezeka kwa sababu kwanza, Waislamu wote waishio nchini Marekani ni takriban milioni 5.8, lakini swala pana zaidi ni kwamba kuna watu wengi ambao si Waislamu ambao pia wananunua nyama halal.
Muuza nyama katika eneo hilo anasema ameona ongezeko katika mauzo ya nyama halal wakati ambapo wateja wake nao wamekuwa ni watu wa mchanganyiko.
Wamarekani wengi nao pia wanapenda nyama halali, hasa nyama ya mbuzi na kondoo.
Latif anasema Wamarekani wananunua nyama halal bila hata kufahamu.
Halal meat is available.
Nyama halal inapatikana katika maduka mengi ya rejareja kama vile Costco, Walmart pamoja na kwenye maduka mengine ya kawaida. Mara nyingine huwa ni kijikaratasi kinachoonyesha kuwa ni nyama halal. Katika baadhi ya nyakati, kwa kweli tunahofia maneno kutoka kwa wateja ambao sio Waislamu.
Wataalamu wanasema ufahamu wa kile kinachofanya nyama halal kinaongezeka miongoni mwa Wamarekani, lakini baadhi wanasema chakula kizuri cha halal ni vyema kiwe rahisi kupatikana katika migahawa na katika sherehe mbalimbali za vyakula halal ili kuonyesha bidhaa hizo kwa wale ambao hawazifahamu vyema. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati na meza mate kuhusu nyama halal, nampisha Sunday Shomari na michezo.
Asante sana Kenneth Bwire. Katika michezo, bingwa wa michuano ya tenis ya US Open Naomi Osaka wa Japan ameteuliwa kuwa balozi wa kampuni ya Nissan kwa mujibu wa taarifa ya kampuni hiyo iliyotolewa Alhamisi. Maafisa wa Nissan wanasema wameeleza wakati wa utiaji saini wa mkataba wa miaka 3 kwenye makao makuu ya kampuni hiyo mjini Yokohama kwamba mchezaji huyo chipukizi atavutia zaidi vijana katika matangazo yatakayoonekana duniani kote. Osaka ambaye anapenda michezo ya video ni mzaliwa wa Japan kwa mama ambaye ni Mjapani na baba Mhaiti, akiwa amekulia Marekani. Na alipoulizwa anajisikiaje kwa mchezaji wa hali ya juu kwa sasa aliyechanganya damu za wazazi katika nchi isiyo na mchanganyiko mkubwa wa watu wa asili tofauti, alisema ana matumaini kuwa mfano bora kwa Wajapani wengine waliochanganya mataifa ya wazazi wao. Makampuni mengine ambayo Osaka amefikia makubaliano ni pamoja na Adidas, Citizen Watch, Yonex na kampuni nyinginezo. Na katika habari nyingine, huko Uganda, timu ya soka ya taifa ya walemavu ya nchi hiyo inajiandaa kushiriki katika mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa walemavu wa viungo kwa mwaka wa 2019 huko Rwanda. Na Uganda inashiriki kwa mara ya kwanza ambapo inafanya maandalizi katika uwanja wa chuo kikuu cha Makerere. Mwandishi wetu Isaac Momena alitembelea vijana hao akisema wana ari kubwa licha ya ulemavu wao, akisema kwamba wana uwezo wa kupata ushindi katika michuano hiyo. Timu hii ina ari kubwa licha ya changamoto nyingi ilizonazo, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa vifaa vya kutosha vya fedha, wakiomba serikali ya nchi hiyo na wafadhili kujitokeza kuwasaidia kwa sababu vifaa hamna. Kwako Kenneth.
Okay.
Hiyo walemavu hiyo nimeitazama sana. Naitwa Kenneth Bwire, hadi Jumatatu wiki ijayo panapo majaliwa.